Habari ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea lugha za mahusiano pale unapokuwa katika ndoa ama mahusiano. Kuna lugha ambazo unatakiwa kuzitumia kama upo katika mahusiano ama ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini kufahamu kuwa ni lugha gani ambazo unatakiwa kuzitumia pale unapokuwa katika ndoa ama mahusiano, ili mahusiano yako au ndoa yako endelee kudumu zaidi. Kuna lugha ambazo unapokuwa katika ndoa ama mahusiano ukizitumia rahisi zaidi mahusiano kuendelea kudumu zaidi ama ndoa iendelee kudumu zaidi. Lugha ya kwanza ambayo unatakiwa kuitumia ni lugha ambayo ni lugha ya kuomba tendo la ndoa. Kuna watu ambao hawajui jinsi gani ya kuweza kuomba tendo la ndoa pale unapokuwa katika mahusiano ama ndoa. Kwa hiyo kuna lugha ambayo unatakiwa kuifahamu unapokuwa unaomba tendo la ndoa. Na mara nyingi ifahamike kuwa wanawake wengi, asilimia 99 ya wanawake mara nyingi hawawezi kuomba tendo la ndoa. Ni kwa sababu wana aibu. Lakini kama umeolewa katika ndoa ama upo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kutoa hiyo aibu, kwa sababu kama una hisia kufanya tendo la ndoa na mpenzi wako au na mume wako, ni jambo la msingi kumwambia ukweli kuwa au kumwambia wazi kuwa una hamu ya kufanya tendo la ndoa. Lakini wengi wao wamejikuta mpaka mwanaume azungumze au aonyeshe vishawishi ili aweze kufanya tendo la ndoa. Hali hiyo inapelekea hata kushindwa kufanya tendo la ndoa, na hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke kuchepuka au mwanaume kuchepuka. Ni kwa sababu mwanamke anakosa uwazo wa kuweza kumwambia mwanaume aweze kushiriki katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa lugha ya kwanza ya kuzingatia ni lugha ya kuweza kuomba tendo la ndoa unapokuwa katika mahusiano ama ndoa. Pia lugha nyingine ya kuzungumzia malengo kwa pamoja. Kuna watu wanajikuta hususan kwa wanaume hii, unakuta mwanaume anaweza kuwa ana malengo yake binafsi, hapendi kumshirikisha mwanamke. Kwa hiyo inaweza kupelekea baadhi ya vitu vyako visiende vizuri zaidi, kwa sababu kuna vitu kama umemwoa mwanamke au upo katika mahusiano na mwanamke ambao unatarajia kumuoa, ni vizuri zaidi kumshirikisha kila kitu cha malengo yenu, kwa sababu usipomshirikisha huyo mke wako au mpenzi wako, lazima inaweza kutokea mbele ya safari ukakwama. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaweza kupelekea ukakwama, kama mwenza wako anaweza kukushirikisha au kama umeshamwambia, ni rahisi zaidi kuweza kukuambia ushauri. Lakini kama utakuwa haumshirikishi katika mambo yako, inaweza kupelekea ukaishi kwa mawazo zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa huwa unaweza kutumia lugha ya pamoja pale unapokuwa unalenga malengo ya pamoja. Pia jambo lingine au lugha nyingine ambayo unatakiwa kuitumia, lugha ya kuomba msamaha. So unasema pole. Hapana, unakuwa unakosea. Kuna lugha ambayo unatakiwa kuitumia ili ya kuomba msamaha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama upo katika mahusiano ama ndoa, jambo la msingi kabisa unapokuwa unataka kuomba msamaha, unaomba msamaha ukiwa umenyenyekea, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Na pia kuomba msamaha sio kwamba eti unaomba msamaha tu, hapana. Unaweza kuwa umemletea zawadi mpenzi wako au mke wako au mume wako ili aweze kukubalia msamaha wako. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia ya kuweza kumshawishi mwenza wako au mumeo au mke wako ili aweze kukusamehe. Pia lugha nyingine ambayo inatumika zaidi ni lugha ya ukaribu. Unapotumia lugha ya ukaribu ni ile lugha ambayo inauweka karibu familia yako. Kwa hiyo unapokuwa na watoto au ndugu zako, ni vizuri zaidi mkiwa pamoja katika ndoa au mahusiano, ni vizuri zaidi ukawa na lugha ya pamoja ili mwanamke awe mwanaume muwe mna upendo zaidi katika familia yenu. Kwa hiyo ukiwa na lugha kama hizo katika mahusiano ama ndoa, lazima ndoa yenu endelee kudumu zaidi ama mahusiano yenu endelee kudumu zaidi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea uweze kufahamu ni lugha gani ambazo unatakiwa kuzitumia kama upo katika mahusiano ama katika ndoa. Kwa hiyo ni jambo la msingi au ni mambo ya muhimu zaidi kuweza kuyafahamu ili unapokuwa katika ndoa au mahusiano uweze kudumu zaidi katika ndoa yako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Lakini kama unahitaji kufanyiwa massage, unaweza kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini ili uweze kufanyiwa massage na mwili wako uwe safi kabisa, uweze kufurahia zaidi maisha yako kwa sababu ya kufanyiwa massage. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini kwa njia ya WhatsApp ili uweze kupata ratiba ya kuweza kufanyiwa massage. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.
Usikose kubofya na neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza.